Wakulu. Mwangangi.
Leo tunaenda kwa mganga kumpagaisha Amos.
Ndiyo. Lazima tumbagaishe.
Ametusumbua sana.
Ndio.
Pesa zetu lazima atatupa.
Hizo pesa lazima arudishe.
Na ni hapa.
Kwanza mimi amenikuta tu hapa. Atajua.
Ni hapa. Ni hapa.
Yeah.
Wakulu. Mwangangi. Mwangangi.
Mtaalamu.
Mwangangi wakulu. Nataka kumpagawisha sio?
Namu, mtaalamu.
Alifanya kitendo gani?
Alitulaghai pesa zetu.
Hilo jambo jepesi sana, rahisi tena. Pesa ngapi mmeniletea?
Mtaalamu. Taslimu 100,000 ndani.
Iweke hapa hivi kwa utaratibu sasa. Kwa utaratibu. Aya. Nataka mkaondoke. Ondoka. Anza na wewe. Ondoka. Ondoka. Mwangangi. Hai. Mwangangi. Ondoka. Mwangangi. Wakulu. Kijana Amos apate kupagawa sasa. Pagawisha akili yake. One.
Wameenda. Oh. Oh. Mbona nahisi? Eh? Hey. Ah. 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 Oh. Bas. Bas. Ah, mwanaume. Mwanaume ni kuoga. Mwanaume ni kuoga. Watu watu. Ai. Mwanaume ni mazoezi. Ai. Ai.
Dada Imani, kazi ya Mungu hii imekuwa na changamoto nyingi sana,
Naam, Pastor. Nimeona
lakini tujipe moyo.
kabisa.
Tumetembelea watu wengi, lakini watu wanataabika. Kuna watu wako na magonjwa, watu wako na njaa,
Wako nayo wengi ni wagonjwa.
watu wanataabika, unapata watu hawana chakula kwa nyumba.
Hata tumetembelea wengine lakini hawajafika kanisani. Wanatuahidi watafika lakini hawajafika.
Dada Imani, kila ambacho nakuomba tusikate tamaa,
Naam. Kabisa.
kwa sababu Mungu alituita kwa ajili ya hii kazi, tujikaze na kuiendeleza.
Tukuwe tu na imani.
Mungu yupo, atatupigania.
Na tukiwa na imani watarejea.
Najua siku moja Mungu atasababisha faraja kwa watu ambao wanaumia kupitia kwetu.
Na tunamlilia kila wakati atatusikiza.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Tusife moyo licha ya changamoto ambazo tunakumbana nazo, tujikaze.
Kimaombi.
Najua ipo siku kazi yetu itathibitika mbele za Mungu na tumaini litakujia watu wake.
Naam.
Pastor!
Iko shida gani dada Velma?
Mume wangu ameharibika kichwa kuko sokoni.
Oh, pole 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 pole.
Tulia, usilie.
Tulia, tulia, Mungu anatosha. Tulia dadangu, tunataka tukuombee kisha tutakuja nyumbani, sawa?
Ndio Pastor.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ndio hupeana amani.
Yes.
Tunakushukuru kwa ajili ya dada yetu Velma, yale ambayo amemkumba Bwana, tunaomba ukampe amani. Hata mume wake Bwana, licha hali ambayo anaiongelea, e Mungu, wewe una uwezo wa kurejesha. Pokea sifa kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Nenda nyumbani dada, tutakuja huko, lakini uwe na amani.
Ndio Pastor.
Mungu anaweza.
Usilie. Jipe imani.
Jipe imani.
Pesa, yaani mimi sina pesa.
Tungependa tukuombee. Ndugu, unajua,
Sitaki maombi, sitaki.
Tulia.
tulia, Mungu anaweza. Mungu anaweza ndugu.
Usisumbue kwa Mungu tulia.
Unaamini ya kwamba Mungu anaweza? Tukuweka kwenye maombi.
Sitaki kuombewa.
Sema Yesu.
Yesu. Sitaki kuombewa.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, naacha mbele zako.
naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye damu,
Najua wewe unanielewa.
najua unanielewa.
Lakini kwa sasa
Lakini kwa sasa nakiri makosa yangu.
nakiri makosa yangu na narudi kwako.
Narudi kwako.
Ee Bwana, unisamehe.
Ee Bwana,
Baba yetu uishie Mungu unayetawala, Mungu uliye na uponyaji, Mungu ambaye umeeleweka tangia kizazi vyote.
Yesu.
Una uzima wa kumrejeshea ndugu yetu licha ya hali ambayo anapitia.
Baba rudisha.
Tunaamini ya kwamba Bwana utamkomboa na nguvu zote za giza ambazo zinamwandama.
Yesu.
Tunaomba Bwana tukiamini katika jina la Yesu Kristo ya kwamba wewe ni muweza.
Baba.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Pokea Yesu.
Ukapate uponyaji ndugu.
Pokea.
Ukainuliwe na Mungu akakuweka huru mara nyingine tena.
Mungu muinue.
Asante Bwana, maana wewe una uwezo. Na ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Ndugu, unajihisi namna gani sasa?
Unahisi aje?
Mbona nahisi mimi ni nani? Mbona nahisi uponyaji? Dada Imani, ni wewe?
Umenikumbuka?
Nimekukumbuka.
Amos.
Mchungaji Eric.
Naam.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mimi sasa nimepona.
Vaa nguo sasa. Tulia, vaa nguo.
Nimepona.
Ubarikiwe ndugu.